Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo ametujalia. Sisi mashabiki wa Arsenal tunasema ya kwamba namba 1 ndio namba ambayo tulistahili kuipata toka timu yetu ianzishwe. Ukitaka kujua ni kwa nini nimezungumza hivyo, waulize Bayern Munich. Niko na dada yangu Elizabeth Erasto. Tunao mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili. Tuna leo tumetoka kidogo, tuko nje ya jiji la Dar es Salaam, nje ya studio, so nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa vizuri?
Niko poa.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Mashabiki wa Arsenal, unaona tulivyo na nuru usoni.
Lazima muwe na nuru kwa sababu jana mmemwotea Bayern, na ukizingatia mechi 12 zilizopita walizokutana Arsenal na Bayern, Bayern ameshinda mara 7, Arsenal ameshinda mara 2, na sare zikiwa 3 hivi kama sikosei. Kwa hiyo jana mmemwotea kupata ushindi wa mara ya 3 kama sio mara ya 4. Kwa hiyo mna kila sababu ya kujimwambafai. Kukaa kileleni kwenye msimamo wa michuano ya UEFA haimaanishi kuwa wewe ni bingwa. Hata msimu jana Liverpool alianza kwa kukaa kileleni, lakini mwisho wa siku alitolewa 16 bora na PSG. So kinachotakiwa ni nyie kukaza buti wapi mtakapojikuta pale tu mtakapokuwa mmefanikiwa kuingia hatua ya 16 bora ili muweze kufanya vizuri. So
Umeweza kujitetea?
kwa mimi sijitetei, ila nakueleza ukweli kwa sababu tunajua Arsenal ni kama baiskeli ya kunolea visu.
Sawa.
Kelele nyingi iko pale pale, haimove.
Hamna shida.
Yeah.
Ndio timu yetu.
Yeah, lazima.
Mtajua wenyewe.
Sasa kama mara ya mwisho kubeba ubingwa wa ligi tu ni Bukayo Saka akiwa ananyonya, leo ndo mmempa ukapteni kwamba wapatie ubingwa wa ligi mpaka ubingwa wa UEFA. Sisi tunasubiri kuona.
Bana, ni dada yangu Elizabeth huyo, nilianza kwanza kwa kumchokoza kwa sababu anajua nini ambacho namaanisha. Nataka tuende tukayazungumze yale ya kimichezo, na kubwa zaidi tunaenda kuwatazama mabingwa tetezi wa ardhi ya Tanzania Dar es Salaam Young Africans ambao kwa sasa hivi wapo kule nchini Algeria. Unazikumbuka vizuri purukushani ambazo walikutana nazo huko tulimaliza na tukaripoti vizuri Data Sports. Lakini hapa bwana Eliza, nataka nianze na kauli ambayo alizungumza kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves wakati ambao wanaondoka Tanzania pale kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere pale airport, wakawa wanaondoka. Mwandishi wa habari mmoja alimuuliza vizuri swali zuri Pedro Gonçalves kwamba mwalimu, unaona ukienda nchini Algeria na kupata matokeo ya ushindi? Mwalimu akamjibu very professionally kwamba kila mechi ambayo yeye anaiongoza Young Africans ni mechi ambayo wanapaswa kwenda kushinda. Mimi nikasema hii ni winning mentality. Sasa swali langu ni kwamba kwako Eliza, kwa namna gani hii inaenda kuwaongezea nguvu wachezaji wa Young Africans kwa kutengenezewa nadharia kichwani mwao kwamba kila mechi ambayo iko mbele yenu mnapaswa kushinda, haijalishi ni pinzani wa aina gani?
Ya, mimi nadhani kila mwanajeshi anapokuwa anaenda vitani huwa haendi na mentality ya kupigwa. Huwa anaenda tu kwamba anaenda kulikomboa taifa, anaenda kutetea bendera. Ukilinganisha na bendera anayokuwa ameibeba, nyuma yake anakuwa na watu wangapi wanaokuwa wanamtegemea, kwa sababu wote wanakuwa hawawezi kuingia vitani, ila ni lazima waingie vitani watu wachache, na sisi tunakuwa tunabaki kwa ajili ya kuwaombea. Kwa hiyo mimi nadhani kocha wa Young Africans kwa maana ya Pedro Gonçalves alichokizungumza ni kitu ambacho kocha yeyote professional lazima ni kauli zake, kwa sababu mwalimu anakuwa anategemea ushindi tu kwenye mechi anayokuwa anaifesi. Ndio maana mimi nimewahi kuzungumza kwamba sijawahi kuamini katika matokeo matatu. Mimi huwa naamini katika matokeo mawili: kupata matokeo chanya na kupata matokeo ambayo sio chanya, kwa maana ya kupoteza kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwalimu kusema vile, anajua yeye mwenyewe kikosi chake anakijua, ni mchezaji gani atampa matokeo anamjua, na ni mchezaji gani atakayeenda kuanza naye anajua, na anajua pia intention ya mechi anayokuwa anaifesi kwa wakati huo. Ukilinganisha mechi aliyotoka kucheza nyuma, anakuwa amepata matokeo. Kwa hiyo matamanio yake ni kuendelea kupata ushindi kwenye mechi ambazo anakuwa anazifesi, haijalishi katika mazingira gani na anapata magoli mangapi, cha muhimu huwa ni pointi 3. Kwa hiyo ikitokea amepoteza, na lenyewe sio kwamba ataanza kuhojiwa kwa nini umepoteza, kwa sababu ulisema wewe kila mechi unataka ushinde. Mimi nadhani akipoteza ni sehemu ya matokeo, anarudi kujipanga na kujua wapi alikosea kwenye uwanja wa ugenini ili kufanyia marekebisho, kuhakikisha mechi inayofuata aidha ya ugenini au ya nyumbani anapata matokeo, kama sio ya pointi 1 basi pointi 3 zote moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna mwalimu anayeingia kwenye mechi akisema anaenda kupoteza mechi.
Sasa Eliza, ukitazama Yanga ambayo mlicheza pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya FAR Rabat, ambayo ili break up the record ambayo ilikuwepo kwamba Yanga ilikuwa na desturi kila mchezo unaoanza ligi ya mabingwa barani Afrika lazima Young Africans ipoteze. Pengine hiki ndo kwangu unaweza ukasema imekuwa ni motivation nyingine kwa wachezaji, na hapa tunaweza tukarejea ile kauli ambayo alizungumza rais wa Young Africans kwamba baada ya kufuzu kwenda hatua ya makundi the rest will be a history.
Kwa upande wangu mimi, unajua engineer ni mwanajeshi ambaye anakuwa na mbinu zake anazoingilia vitani. Huwa hataki mpinzani wake au hataki mtu adui yake aweze kujua mbinu anazoingilia vitani. Ndio maana alijitokeza na kusema kwamba sisi tunatamani kuingia tufikie makundi. Lakini najua Engineer Hersi matamanio yake ni kuona timu yake inafanya vizuri barani Afrika. Aidha kwa kufika kwenye hatua za nusu fainali ama fainali au kutoa ubingwa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nadhani yeye kusema kwamba malengo yetu ni kufikia makundi ni maneno ya kupoteza maboya. Nimewahi kuwauliza kwamba ikitokea uongozi wa timu fulani uko ndani unafanya kikao, nyie waandishi wa habari mnakuwa hampo. Mnakuja kuletewa maneno na wale waliokuwepo kwenye vikao kwa maana ya chumbani, si ndio? Nyie mnakuwa na uhakika gani kwamba kile alichowaambia ndicho alichokuwa wanakizungumza? Kwa hiyo nyie huwa mnafikisha kwa jamii kitu ambacho mnaletewa taarifa. Kwa hiyo yeye aliwaletea taarifa kwamba sisi tuna malengo yetu ni kufikia makundi, lakini mwisho wa siku kwenye kikao hayakuwa maadhimio kwamba wafikie makundi. Ila ni vile anataka kupoteza maboya ili yeye watu waingie na mentality ya kwamba Yanga malengo yao ni kufikia makundi, ili hali yeye anaendelea kuchanja mbuga. Kwa hiyo mimi nimpongeze engineer kwa mentality aliyoingia nayo kuhakikisha timu inaingia makundi na imefika makundi. Sasa hivi yani malengo yanakuja juu ya malengo, kwamba tayari kashafanikiwa malengo ya kuingia makundi, nao wanaenda kutafuta malengo ya kwenda robo finali. Kwa hiyo kila kitu hatua moja inazaa nyingine. Kwa hiyo nipende kuupongeza uongozi na kwa jitihada na juhudi wanazozionyesha kuhakikisha timu inapata matokeo. Ndio maana unaona timu iko Algeria iko na uongozi, wanapigwa wote baridi, kwa maana ni uongozi unatamani, una shauku ya kuona timu inapata nini? Matokeo. Tuwafariji hawa wachezaji ili watakapoingia uwanjani wajue kabisa kama tumeweza kusafiri na benchi zima la ufundi na viongozi wote, kabineti yote tuko nayo huku, kwa maana kwamba kuna kitu wanakihitaji. Ndio maana wameweza kutusapoti mpaka sasa hivi. Walikuwa na uwezo wa kuendelea kulala hotelini wasipigwe baridi, lakini wako na sisi kwenye uwanja wa mazoezi tunapigwa wote baridi. Maana yake kuna kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwetu. Tuingie uwanjani tukafight, aidha tupate alama moja au tupate alama tatu. Ikitokea tumepata alama tatu inakuwa ni beta zaidi, lakini lengo ni kwenda ugenini na kutokupoteza mechi moja kwa moja. Kwa hiyo ni upongeze uongozi wa Young Africans, umekuwa na jitihada za kusafiri na timu popote inapokwenda kuhakikisha timu inaenda kufanya vizuri, wanaisapoti kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha wananchi, mashabiki na timu kwa ujumla inapata matokeo yaliyochanya yatakayoweza kuwafanya wao kuwa na mguu mmoja kwenda hatua ya robo finali.
Nadhani hili la Hersi ulilozungumza hapa limekuwa likiwatia nguvu sana baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Juzi niliona video moja alikuwa anacheza karata kabisa na wachezaji wa Young Africans. Sasa kuna namna ambavyo tunaweza tukasema Eliza amekuwa akiwa sehemu ya maisha ya wachezaji, zile motivation na maneno mengine ambayo anakuwa anazungumza na wachezaji pamoja na makocha, kuwa sehemu ya mazoezi ya Young Africans somehow ni kitu ambacho kimewafanya kuwa unique na motivation ya nyie kuendelea kufanya vizuri inazidi kuongezeka siku hadi siku.
Swadakta kabisa, ni swala lisilopingika kwamba Engineer Hersi amekuwa ni moja au ni chachu ya timu kupata matokeo, kwa sababu unapokuwa na kiongozi wa juu ngazi ya mwisho kabisa kwenye klabu, alafu unaona mnasafiri naye katika mazingira yoyote yale, maana yake na nyie mnapata morali na nguvu ya kupambana mara mbili mpaka mara tatu pale tu mnapokuwepo naye. Mnajua kabisa kiongozi wetu hajatuacha, aidha kwa mazingira mazuri au mazingira magumu, bado anakuwa yuko supported na sisi. Kwa hiyo mimi nadhani nampongeza sana jinsi anavyojitoa. Amekuwa ni mtu wa jamii, sio mtu wa kujiona yeye kama yeye, sio mtu wa kujichukulia yeye kama yeye, ni mtu wa jamii. So kwenye timu tu, hata kwa unaweza ukaona hata anaweza akapata shida shabiki yeyote. Majuzi alikuwa Kigamboni kwenye msiba wa shabiki mmoja hivi wa Young Africans.
Yeah, nakumbuka vizuri ya.
Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ni mtu ambaye yale mazingira, kuna mazingira ambayo yeye hana uwezo nayo, lakini anajumuika nao pamoja na kwamba hana uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini kitendo cha yeye kuwepo pale, watu wanapiga naye picha wenye hali ya juu na wenye hali ya chini, bado inawapatia nguvu, wanaona kabisa huyu kijana anastahili, na pengine yanaweza akawa ni mazingira ambayo yanamtengenezea yeye pia anakuwa na mafanikio kwenye ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kile ambacho anakifanya kuhakikisha timu inapata matokeo na hata jamii kwa ujumla.
Bwana, dada yangu Elizabeth Erasto huyo, tunaendelea kuyatazama yale ambayo tunayaona. Unajua kuna yale ambayo hayaonekani. Sasa kuna yale ambayo unayaona. Sasa yale ambayo yanaonekana ndio rahisi sana kuweza kuyazungumza kuliko yale ambayo hayaonekani. Eliza, Dube alifanya vizuri sana game ya mwisho ile. Mimi nilikuwa nawaambia rafiki zangu, nawaambia nadhani Mungu anajionyesha katika wakati ambao ni sahihi sana. Dube amekuwa akinyanyuka katika nyakati ambazo Yanga kama vile imekata tamaa au inatafuta ambaye anaweza akaisaidia ikatoka pale ilipo. Nakumbuka ile game ya mwisho ambayo mlicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, Dube hapo nyuma hakuwa na wakati mzuri, kaingia akafanya vizuri, aka level scoreboard. Game ya juzi dhidi ya FAR Rabat, game ambayo ilikuwa inahitaji matokeo kwenu na kuvunja ile historia ambayo ilikuwepo hapo nyuma. Dube anapiga chuma moja, ndio hiyo inamfanya kuwa na kuingia kabisa kwenye kikosi bora cha msimu. Tunaweza tukasema kili goli alilolifunga dhidi ya FAR Rabat ndio motivation nyingine ambayo inaenda kuongezeka kwa Dube kuelekea mechi dhidi ya JS Kabylie.
Yes, kupata goli na ukilinganisha wakati aliyokuwa anaupitia Prince Mpumelelo Dube inampatia mentality ya kuingia vizuri au inampatia kujiamini zaidi, kwa sababu amekuwa anapitia wakati mgumu.
Sawa.
Tunajua ni nyakati ambazo wachezaji wengi wamekuwa wakizitumia. Tena mimi nikiwa kama kocha au mimi nikiwa namshauri kocha, napenda au natamani kuona kwenye kikosi dhidi ya JS Kabylie aanze na Prince Dube pia, kwa sababu ni kitu ambacho anatakiwa awe anapata chance mara kwa mara kuweza kuhakikisha ana score ili iweze kumrudishia evidence ya kujiamini uwanjani.
Sawa.
Jana tumeona, juzi tumeona Manchester City alifungwa. Kikosi alichoanza nacho 2-2, 2-2.
Alifungwa 2-1, usisahau. 2-1. Si ulifungwa na Newcastle?
2-2. Mimi nazungumzia UEFA, unaniambia masuala ya Newcastle.
Ah, unazungumzia sawa.
Mimi nimezungumzia juzi.
Sasa ukisema hivyo unachanga, ukiwa unasema hivyo unasema sio useme Manchester City, sema timu yangu.
Umeelewa? 2-2. Umeelewa? Najua hakuna asiyejua kwamba mimi ni Manchester City, umeelewa?
Target yangu uumie. Yaani hamna kitu kingine.
Sikiliza, no, mimi sijawahi kuumizwa na matokeo.
Okay.
Ya, kwa hiyo alivyofungwa alifanya sabu nadhani dakika ya 67 Pep Guardiola. Haaland aliingia, umeelewa, na baadhi ya wachezaji waliingia, lakini Haaland alikosa chance kama tatu, umeelewa? Lakini bado haimuondoi Haaland kwamba ni mshambuliaji mzuri ama ni mshambuliaji hatari.
Very sure.
Kwa hiyo mimi nadhani mchezaji ile situation inayomtokea Prince Mpumelelo Dube ni situation anayoipitia mchezaji yeyote duniani kote. Kwa hiyo mimi nadhani tusimkatie tamaa, tuendelee kumwombea na kumpa nafasi kwa mara ya tena, kwa sababu kama mechi dhidi ya TP Mazembe pale Kongo aliweza kusawazisha goli dakika 4 za nyongeza ndani ya dakika 90. Maana yake anawarudisha Yanga kwenye matumaini kwamba tunaweza.
Yeah, sure.
Na hiyo kumbuka ilikuwa ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kama ya pili nadhani, kwa sababu tulikuwa ya pili tulikuwa tumepoteza mechi dhidi ya Al Hilal.
Ilikuwa ya tatu.
Kwa hiyo ndio.
Mlikuwa mmepoteza dhidi ya Al Hilal, mkaenda Algeria mkapoteza dhidi ya MC Alger kama unakumbuka vizuri.
No. Tulianza na Al Hilal tukamfuata TP Mazembe. Tukatoka kwa TP
TP Mazembe ilikuwa ya tatu, baadaye mkaja mkarudiana Benjamin Mkapa kampiga tatu.
si ndio? Haya. Ina maana akawaweka Young Africans kwenye eneo la matumaini zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani mchezaji kama Prince Dube, nani asiyejua uwezo wake?
Sure.
Nani asiyejua fighting spirit yake uwanjani? Kwa hiyo mimi nadhani sio muda wa kumsema wala wa kumnyoshea vidole, ni muda wa kumuombea na kumpa matumaini na kumpa nafasi ili aendelee kuprove kwamba hapa katikati napitia tu wakati mgumu, lakini ubora wangu so far kila mtu anaujua.
Sasa Eliza, Dube alifunga goli kwenye engo ambayo iko very tight. Tulikuwa mimi na wenzangu tukawa tunajadili tukasema mwalimu wa klabu ya JS Kabylie ya Yusuf Zinnbauer kwa namna ambavyo alitazama ile engo ambayo Dube alifunga kwenye ile mechi, inawezekana Dube akawa mmoja wa wachezaji ambao watachukuliwa umakini mkubwa sana kwenye mechi ya dhidi ya JS Kabylie. Inawezekana hivyo, na pengine inaweza ikamfanya akawa na mechi ngumu au akawa na mechi nyepesi at the same time.
Yeah, of course Dube ni mchezaji ambaye popote pale, sio kwamba kwenye hiyo mechi tu, ni mchezaji ambaye analindwa sana. Hata kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat, unaona nafasi alizozipata. Ni mchezaji ambaye anachungwa sana kwa sababu anajua Kwa mazingira yoyote yale ukimwachia nafasi Dube anaweza kukuadhibu aidha kwa kutoa assist au yeye mwenyewe kuingia kambani. Kwa hiyo wao watakapokuwa wanamlinda Prince Mpumelelo Dube, maana yake atakuwa wanamwachia Pacome Zouzoua nafasi, watakuwa wanamwachia Mudathir Yahaya nafasi, watakuwa wanamwachia Momo Doumbia nafasi, kina Max Nzengeli na kuweza kuscore. Tena wakiwa wanamlinda Dube ndio watafungwa goli nyingi kuliko watakavyomwachia akiwa free.
Okay.
Kwa sababu anaweza akafunga Dube goli moja alafu likamaliza dakika 90. Lakini watakapokuwa wanamtight wachezaji wa Young Africans washajua kwamba tayari kwenye mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat nafasi nyingi tumemtengenezea Dube, lakini akawa analindwa sana. Sasa hivi tutakuwa tunaangalia Dube ana nani kule mbele, alafu sisi wenyewe tunasogea, tunaweza kuwaadhibu wapinzani ili tuweze kupata matokeo.
Bwana, dada yangu Elizabeth huyo, sisi ni mengi sana ambayo tunatamani kuendelea kuyazungumza hapa. Eliza, kwa kuelekea sasa kumalizia malizia hapa tunaenda kuchombeza chombeza kwa namna ambavyo ulitazama Young Africans kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat. Kwanza natamani uniambie kitu gani ambacho ulikiona ni cha tofauti sana kwenye ile mechi ambacho ukikiona kwenye mechi zozote ambazo Yanga alikuwa anaanza katika hatua ya makundi.
Ya, mimi nadhani ni fighting spirit ya wachezaji ambayo waliionyesha. Kwa wachezaji wote ulikuwa unaona kwamba kila mchezaji anahitaji mechi, kila mchezaji anataka mechi ya kwanza tuweze kupata matokeo ili kuondoa ile pressure ya hali ya juu, na ukilinganisha kwamba tumeanzia nyumbani na mpira wa Afrika unachezwa zaidi kwenye viwanja vya nyumbani kuliko kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mimi nadhani nilichokiona kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat ni fighting spirit ya wachezaji na kuhakikisha wachezaji wana fight kujipatia matokeo, kwamba leo hii na ukilinganisha jinsi ya Yanga ilivyokuwa imekataliwa na watu wengi, kwa sababu nafasi kwenye grupu la Young Africans amepewa Al Ahly na FAR Rabat.
Na FAR Rabat
Kwa hiyo Young Africans na JS Kabylie ni kama wanakatiwa tamaa, wameachwa.
wameachwa.
Kwa hiyo ile hali imewapelekea Young Africans wapambane mara mbili mpaka mara tatu, kwa sababu kila mtu alikuwa anaikataa Young Africans. Kila mtu anasema Young Africans kwenye grupu lake hawezi kutoboa. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo imewafanya Young Africans kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na hata mashabiki wao wenyewe wanaweza kupambana kwa hali na mali. Ndio maana uliona mechi dhidi ya FAR Rabat pale Zanzibar, watu wengi wametoka Dar es Salaam wameifuata ile mechi, kwamba nyie sisi ambao mmetukatia tamaa, kuna wakati utafika hayo maneno yenu ambayo mnayazungumza mtahitaji kuyarudisha kinywani na hamtaweza. Kwa hiyo mimi nadhani fighting spirit ya wachezaji na isifu na nawasifu wachezaji pia kwa kuweza kuitumia hiyo nafasi moja, japo walitengeneza nafasi nyingi tu. Wanachotakiwa kukifanya ni zile nafasi wanazotengeneza, wanatakiwa wawe na asilimia kuanzia 75 mpaka 80 kuzibadilisha kuwa magoli, kwa sababu sio timu zote utakazokutana nazo zikakuacha ukatengeneza nafasi kama ulizozitengeneza dhidi ya FAR Rabat.
Sasa Eliza, ili la mwisho nataka ni kuchokoze kidogo. Ile game dhidi ya FAR Rabat tunamalizia. Mudathir Yahya alitoka kule juu, uwanjani, akapanda mpaka pale ambako yupo rais wa Young Africans pamoja na makamu wake, akaenda akamkumbatia pale. Basi baadaye alipokuja kuulizwa kwa nini ulifanya vile, akasema kwanza mimi sikuwa fiti 100% kwenda kucheza yule mchezo, na rais ndo alipendekeza mimi nikacheze ile mechi. Sasa mimi swali ambalo najiuliza ili la mwisho sasa, bado viongozi wana nguvu kwenye kuchagua mchezaji gani ambaye anapaswa waanze kwenye kikosi hata kama yule mchezaji hayuko fit?
Unajua Mudathir Yahya of course hakuwa fiti tangu mechi ile tunashinda 4-1 ile dhidi ya KMC. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaumwa. Kwa hiyo inategemeana kuna kitu gani ambacho kimeonekana kwa kinachoonekana kwa Mudathir Yahya ukilinganisha na mechi ambayo tulikuwa tunaenda kuicheza. Ilikuwa ni mechi ambayo inataka matokeo kwa ulazima. Kwa hiyo unaangalia Mudathir anapokuwepo uwanjani impact yake ni ipi? Na anapokosekana uwanjani nini hasara yake tunapokuwa tunamkosa mchezaji kama Mudathir. So far Mudathir ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji ambaye anajua kutafuta matokeo, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa nyuma ya mabeki na kuwahadaa mabeki na golikipa kuhakikisha anaweza kuscore au anaweza kupata kutoa assist. Kwa mechi ya juzi pengine kwa jicho lake engineer yeye aliona hii mechi inamhitaji zaidi Mudathir Yahya, na unaona Mudathir Yahya ndiye aliyetoa pasi ya goli, na alivyotoa pasi ya goli akaenda kumkumbatia engineer. Kwa hiyo Kwa nini alienda kumkumbatia engineer? Kutokana na situation yeye mwenyewe alikuwa hayuko tayari kucheza kutokana na afya yake, lakini why engineer alisema kwamba hii mechi napenda ucheze, ina maana tayari kuna kitu alikiona kwa Mudathir. The same kuna game ambayo Dickson Job alifunga ile mechi dhidi ya Silver Striker. Watu wengi walimwambia Dickson Job kuna kitu leo unaenda kuwa bora zaidi, kuna kitu unaenda kukifanya leo. Kwa hiyo ni vile mtu ambaye anakuwa anawaza, anakaa, anamtazama huyu mchezaji, afu anaangalia na fight spirit ya mchezaji kwenye mechi zinazokuwa zimepita, anaona kabisa huyu mchezaji kuna kitu leo kwenye hii mechi lazima atakuwa bora, aidha kwa kufunga au kwa kutoa pasi au kwa kuwazuia wapinzani kwa kulikamata eneo la katikati. Na ndiyo maana unaona alikuwa na furaha zaidi sana. Alifurahi sana yeye alivyotoa ile pasi ikaenda kuzaa goli. Ina maana anakuwa amehusika moja kwa moja na anayakubali maneno ya engineer, anamwambia hata ikitokea umepata shida, mimi niko tayari kwenda kukutibia popote pale utakapokuwa unahitaji kwenda kutibiwa. Na mchezaji akakubali, akaenda akacheza, akafight, na yeye kufight kwake ina maana alikuwa anakumbuka kichwani kwamba why engineer amenipointi kwamba mimi ni lazima nicheze hii mechi na nikiwa naumwa hivi.
Alini point mimi. Very sure.
Maana yake kuna kitu amekiona. So na mimi natakiwa nifanye kitu ili nimthibitishie kuwa ulivyonipointi haukukosea. Kwa hiyo sio kwamba uongozi una nafasi ya kuchagua kikosi, lakini ni vile mimi naweza nikaona kwamba leo mchezaji fulani kuna kitu atakifanya.
Very sure.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani alikuwa sahihi engineer, na Mudathir amefanya kile ambacho alitarajiwa kufanya na ameweza kuisaidia timu yake imepata matokeo. Tunauendea mchezo mwingine, hatuyakumbuki tena matokeo, hatujui kama tulipata matokeo mazuri. Tunachokijua sisi hiyo mechi ni kama fainali kwetu. Mechi dhidi ya JS Kabylie ni mechi ambayo tunaiendea tukiwa makini na tukiwa respect sana wapinzani.
Bwana, dada yangu Elizabeth Erasto huyo amemaliza hivyo. Mimi ni Florence Renatus Dara Sports. Leo tulikuwa nje ya studio zetu bwana, na sisi tukasema tuitembelee mitaa ya jiji la Dar es Salaam, na hapa tuko mitaa fulani hivi ya Kinondoni, mimi na dada yangu Elizabeth tukasema leo session yetu tutafanya hapa, watu angalau wayaone mazingira tofauti tofauti. Nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alisimamia mchongo wa kamera sio mwingine ni Florence Renatus, pamoja na mashabiki wapya wanaoenda kulialia kwenye soka la dunia, kwa maana mashabiki wa Manchester City. Bye mpaka wakati mwingine.